To my channel. And also press this bell icon.
By the way, kama unataka kukufa haraka, kama unataka ufe haraka, we kaa tu mwanaume mwenye uko na tamaa ya wasichana. We tu wacha tamaa iwe mbele, tamaa itangulie tu. Ukiona tu kila msichana akipita mbele yako, unataka kupita na yeye. Bora tu umeona kama ni mwanamke amepita mbele yako, ushaanza kudondokwa na nyote. Hicho ndicho kimemmaliza Bravo. Mimi nashangaa, unajua for a long period of time mimi nimekuwa nikiangalia Bravo mpaka nikauliza, kwani huyu mtu yeye ananga hata girlfriend, anakuanga aje hivi? Na nikauliza myself, if huyu mtu ako na girlfriend, wanakaa vipi na yeye kwa nyumba? Si anaweza akaangalia hivi huyu girlfriend wake, akamwangalia hivi, sasa amesota, mambo imemwendea vibaya, hana pesa. Anaweza akamwangalia hivi akaona huyu nikiweza kuuza kidini yake moja naweza nikatajirika. I was asking myself a lot of questions concerning Bravo and his relationship. Mpaka there is a time saa zile Champee akiwa huko kwa mtu akijifanya fanya kimapenzi mapenzi na yule mwanamke mwenye alitoka baharini, wakawa wanamwambia Bravo ama tukupatie huyu. Hapo ndio niliona kweli Bravo hakuna tamaa ya wanawake, maana anaona huyu ni wa Champee, wamekuwa na yeye mpaka wakifanya mapenzi hadharani akiona, halafu akiambiwa apewe, unaona bado anafanya hivi, manyota zimeanza kumdondoka, sema huyu sasa ndio nimekuja kulia rais, kumbe Bravo ni maraya, lakini huo umaraya ndio umesaidia timu Senior Dave kumumaliza Bravo. Lakini to a point I'm thinking like, unajua kwa muda mrefu hata Bravo akiwa hapa Kenya hatujamuona akiwa na mambo ya mademu mademu. Sasa hii ndio ninaanza kumuona sasa, yani ni kama amekuwa so typical na wanawake. Na pia nikikumbuka Champee alikuwa somebody who is very innocent, ambaye hata ukiweza mwambia huyu msichana hapa ongea na yeye, Champee anaweza akatimua mbio akatoroka akaenda. Lakini tangu Champee atoke huko kwa uchawi, because mimi nimeanza kuona Champee akiwa na mademu, akiwa na, yani anafanya ni kama roho yake inamsukuma kwenda kwa wanawake, akiwa mganga, wakiwa na yule mwanamke ambaye aliombewa, wakasema ni sijui anaitwa namna gani. That is the time niliona Champee akiwa na tamaa ya wanawake so big. To now I'm still wondering ni kwa nini Champee ameombewa ameacha uchawi, lakini bado ile roho ya umaraya haijamtoka ndani yake. Maana nimeshangaa ile kitu amefanya hapo publicly hivi, kamera ikimumulika tukimuona, kwa hiyo video imepita, mpaka nikaona watu wengi wakakasirika, wengine wakasema Senior Dave, make sure you respect your fans. Mafans wako hapa wa kila aina, kuna wakubwa, kuna wadogo, kuna wamama, kuna wasee, kuna wasichana na kuna wavulana. Halafu Champee hako anashikilia huyo msichana ambaye mlipata hapo, na ameshasikia ni ex girlfriend wa Bravo. Ai, Champee, ina maana bado ule utukutu utakuondoka. Na mimi nikawa nasema hivi, kama ni kumzungumzia Champee, nimezungumza mara si moja, mara mingi, mpaka nikasema it needs Champee aweze kurun au to be quick. Anaweza kurun vipi ili aweze kujua Anafanya kazi zake namna gani, sio kufanya tu mambo mengine ovyo ovyo tu, kuropokoropoko tu. Hata ajui kamera inamumulika ndiye anashikilia demu ya watu barabarani, tena watu wakimuona. Champee, that is bad manners. At least you do it behind the scenes where we are not able to see you. Ukifanya, we fanya tu, hatujakukataza. Hata ukitaka uwe kama Bravo, chukua watatu, ama kama unataka usidi Bravo, si Bravo ni 3, ndiye anataka achukue wote kwa nyumba. Wangapi? Tatu. Ukitaka kumsidi, we chukua hata kama ni tano, kwa raha zako. Sisi hatutaki kujua, hiyo ni kwa raha zako, lakini not doing it publicly, watu wakiwa wanaona, watu wanakushangaa what is happening, mpaka ndo unasikia watu wengine wanasema Champee must be put away from Senior Dave, aondolewe, atoke kwa Senior Dave, manake it's as if he is now the menace, he is the bad omen to Senior Dave. Na tukisema hivyo watu wengine wanalalamika, hata sielewi. Si watuambie basi wanataka tufanye namna gani? Maana sisi we are talking, if we can also talk about Senior Dave, mahali ameenda wrong, tunamwambia no, Senior Dave, hapa hatujapelekana vizuri, you need to save yourself this way. Na hata hivyo hivyo Senior Dave mwenyewe alikuja akaongea kuhusu sisi, akatuambia this is how you need to conduct yourself. Lazima tusaidiane, we help each other ili tuweze kusongea mbele vizuri, and that is what we want. Na ndio manake mimi hata nikiona makosa hivi kama vile niliona kwa Champee, by the way ilinikasirisha, nilikasirika, and I was not even the one only one. Niliona watu wengine wakasema no, respect the fans, hata kama respect them. Mpaka wengine wakaanza kulalamika, hii video ni marudio, hii video sijui ni ya lini. Oh, Senior Dave akamwambia no, tulisahau kuiweka, which is also good, no problem, but you need to control what your people are doing. Anyway, mimi kile nasema, wacha tamaa ya Bravo immalize vizuri, wacha immalize tu. You know, sometimes tunaangalia video za Senior Dave, mtu anaweza akasema oh, it is just the stories, tunaangalia zinatoka zikienda, but if you are so keen, these videos ziko na mafunzo. That is why nimeanza nikikwambia if you want to die soon, kama unataka ufe haraka, weka tu mtu wa kuona tu skati yoyote ikipita, enda nayo. Kuwa na tamaa kubwa, nyoosha tamaa, you will die soon. Either utegwe kama vile Bravo ametegwa na upatikane uanguke on the trap, ama ukienda kurandaranda hivyo, ukiona kila skati unapita nayo, unaenda nayo, unaenda nayo, hujui hata utapata ukimwi kutoka wapi. You will just die soon. So we need also, hata kama tunaangalia those videos, tunataka kupata mafunzo kutoka hapo. Hizo vitendo ambazo zinaendelea hiyo dunia yote zinaweza kutufanya vipi ili tubadilishe maisha yetu, tuweze kuishi in a different way, tuweze kufanya vitu kama vile inavyostahili kufanywa na tuweze kufaulu. Hiyo ni muhimu sana. Anyway, my good people, natumai kila mtu ameweza kupata good advice from that video. That is it. Watu wangu, mbarikiwe. Tuendelee tu kuombea for team Senior Dave. If there is a mistake, there is something which ambacho hatujafurahishwa nacho, let's just forget about it. Tuombee the team ili waweze kufaulu. God bless you. Muwe na wakati mwema and let us meet on the next video. Mbarikiwe.